Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Mahmoud Thabit Kombo ameshiriki hafla ya maadhimisho ya mwaka mpya wa China Januari 2025 katika makazi ya balozi wa China jijini Dar es Salaam.
Akizungumza katika sherehe hizo, Waziri Kombo ameeleza kuwa mwaka uliopita 2024 ni wa kukumbukwa kwa kuwa umeacha alama na kumbukumbu nzuri katika historia ya ushirikiano wa kiuchumi na diplomasia ya Tanzania na China. Waziri Kombo amezitaja baadhi ya alama na kumbukumbu hizo kuwa ni pamoja na maadhimisho ya miaka 60 ya ushirikiano wa kidiplomasia na kukua kwa urali wa biashara baina ya Tanzania na China.
The climax for the Tanzania-China relations 2024 was the visit of our leader, Dr. Samia Suluhu Hassan, to attend the summit on FOCAC, and during bilateral talks, His Excellency President Xi Jinping clearly reaffirmed his commitment to take practical steps to reflect the comprehensive strategic cooperative partnership status of our relationship through implementing the 10 areas of cooperation with us and Africa in general.
Kwa upande wake, balozi wa China nchini Tanzania Chen Mingjian alieleza kuwa China itaendelea kushirikiana na Tanzania katika maeneo mbalimbali ili kuboresha uchumi wa wananchi wake. Ameongeza kusema kuwa China na Tanzania zimekuwa zikishirikiana katika nyanja mbalimbali za kimataifa ili kuleta suluhu ya changamoto mbalimbali zinazokabili dunia ikiwemo katika masuala ya ulinzi na usalama.
Has set the stage for a promising future. The Chinese government has implemented a series of policies aimed at fostering economic recovery and improvement, resulting in GDP of over 130 trillion renminbi, trillion yuan, which is almost 19 trillion USD. For the first time, China continues to be the world's largest economic engine. We are also focusing on developing new high-quality industries.
Saidi Makala, Channel 10, Dar es Salaam.